Hivi ushawahi kujiuliza kuhusu maajabu yanayopatikanika ndani ya msitu wa Amazon? Karibu sana na hii ni Fim Online. Tunakupa habari zote ambazo zinazungumzwa duniani. Msitu wa Amazon ni mojawapo ya maeneo yenye maajabu mengi duniani, ukiwa na bioanuwai ya kipekee na mazingira ya kushangaza. Baadhi ya maajabu yake ni mengi na ya kushangaza duniani. Sasa twende kazi. Namba 1, uwepo wa nyoka wakubwa maarufu duniani wanaoitwa anaconda. Nyoka mkubwa zaidi duniani anayefikia urefu wa futi 30 na uzito wa hadi kilo 180. Licha ya ukubwa wake, hana sumu na mara chache sana hushambulia binadamu. Namba 2, mmea unaotembea. Kuna aina ya mmea katika msitu huu ambao huonekana kama unatembea polepole kwa kuchipua mizizi mipya kuelekea upande mmoja, na baada ya muda huonekana kuwa umehamia sehemu nyingine. Namba 3, samaki wa umeme, electric fish. Samaki hawa wana uwezo wa kutoa mshtuko wa umeme unaweza kufikia volti 600 ambao hutumia kwa kujilinda na kuwinda. Namba 4, chura wa kioo, glass frog. Chura mwenye ngozi ya wazi kiasi cha kwamba viungo vyake vya ndani vinaonekana wazi, hali hiyo inayompa jina lake la glass frog. Namba 5, mjusi anayetembea juu ya maji, Jesus Lizard. Mjusi huyu ana uwezo kukimbia juu ya uso wa maji kwa umbali mfupi kutokana na kasi yake na muundo wa miguu yake. Yaani anaitwa Jesus Lizard, yaani mjusi anayetembea juu ya maji. Namba 6, mto unaochemka, Boiling River. Katika msitu wa Amazon kuna mto wenye maji yanayochemka, hali inayosababisha viumbe wanaoangukia ndani yake kufariki kutokana na joto kali. Sababu halisi ya joto hili bado haijafahamika vizuri. Namba 7, makabila yasiyoguswa na ulimwengu wa nje. Msitu wa Amazon ni makazi zaidi ya makabila 64 ambapo takriban 50 kati yao hawana mawasiliano yoyote na ulimwengu wa nje, wakiishi kwa njia za asili kabisa. Maajabu haya yanachangia kufanya msitu wa Amazon kuwa eneo la kipekee lenye vivutio vya kiasili na kisayansi. Hii ndio Amazon, msitu wa ajabu na mkubwa zaidi duniani. Karibu sana na Fim Online, mpaka hapo baadaye. Bye bye.